We, ni mimi tu ama hii mechi ya Majembe na Mbavu Destroyer tayari ishanitoka? Yeah. This Mbavu Destroyer guy, okay, let me be honest. Mi nilikuwa sijui Majembe until this Mbavu Destroyer came in and you see that thing trended everywhere. That's when I got to know Majembe. You see, umse amekuja na force nyingine so strong that imetrend from TikTok hadi State House. Yeah, he's a fan's favorite. Yani kila mtu alikuwa na you know this guy is actually going to win this game. Yeah. You remember, you know that villain type of guy that watu wanapenda. Yeah, so he came like that and I was like, ah, man, this guy, I'm going to vouch for this guy. He's gonna win. Days have gone by and he's starting to do some funny, funny videos. Plus, hii time alienda kwa Oga Obinna, he practically acted immature. Plus, the way he speaks about Majembe is just too bitter. And kama ana uchungu mwingi sana. Every time is on, "Nitachukua mbavu zako." But every time, "Oh, nitakula mbavu ama nini." It's as if Majembe alimkulia dem ama Majembe maybe alimgonga sister yake akamwacha na maybe ujauzito hivi, something like that. But it's haiko hiyo level. So this guy is just too bitter with Majembe, ama hajai kutana mahali ama walishakuwa mabeshte ya Majembe akamsaliti. That sort of anger is what this guy has, of which is not professional. Na akiingia hiyo kwa boxing match, you see, boxing has rules, and if we apply boxing rules, Majembe will be highly favored. So not unless we change this match from boxing to UFC ama a street fight is when maybe my Mbavu Destroyer can actually have a chance. But Mbavu Destroyer, hii mechi yako wewe na Majembe itakuwa kama ya Arsenal na Manchester United. Majembe United will win asubuhi na mapema. Hiyo game ishaisha. You're just looking for likes and followers, nothing much, and we get it. But the minute you step inside the ring with that guy, man, you're the one who's going to lose those ribs, I'm telling you. So stop the bitterness, boy. Kuwa professional. Yeah, so hii mechi yako na Majembe itaisha asubuhi na mapema kama Arsenal venye walipigwa na Manchester United.